Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV. Ninakukaribisha katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia, Biblia Takatifu. Karibu sana ili tuweze kuendelea na kuyafahamu maarifa haya ambayo yako mbele wazi kwa ajili yetu sisi ambao tumemchagua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini wewe ambaye bado hujamchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mchague hivi sasa ili uweze kufaidi katika mambo mazuri ambayo yanapatikana hapa Sibuka TV EAGT. Basi kabla hatujaenda mbele, tutakwenda kuanza kwa kumshukuru Mungu. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema hii ambayo umeifungua kwetu, ninakubariki. Asante kwa ajili ya kunikutanisha tena na mpenzi mtazamaji wangu wa Sibuka TV katika kipindi hiki cha Jifunze Biblia. Baba mwaminifu, tunatazama tunaenda kuendelea na somo letu la Ifahamu Biblia. Ninaomba kwa neema yako ukapate kuwapo pamoja nasi ili Mungu tukapate kukushuhudia wewe katika matendo yako makuu ambayo Bwana utakwenda kuyafunua kwetu katika somo hili. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba tunaomba na kuamini, amen. Basi mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena katika kipindi hiki cha Jifunze Biblia. Somo letu ni Ifahamu Biblia na tunaendelea na sehemu ya muundo wa Biblia ambayo tumekwisha kuianza. Leo hivi ni kipindi cha 9 katika mfululizo wa vipindi vya Ifahamu Biblia tangu tumeanza. Hivyo ungana pamoja nami ili tuweze kuendelea pamoja katika somo hili. Kumbuka kwamba ninayezungumza hapa ni mwalimu na mchungaji Richard Michael Mmasy wa kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa Singida mjini, tunamtumikia Mungu mahali hapa. Lakini pia ninapatikana kwa email address richardmmasi@yahoo.com, Facebook, Instagram, YouTube na TikTok. Waweza kunipata kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasy. Hivyo endelea kuwa pamoja nami. Kipindi kilichopita tuliangalia muundo wa Biblia tukaupeleka kwa hatua fulani, na leo hii tunakwenda kuendelea zaidi mbele ili kuweza kufahamu zaidi. Kumbuka kwamba tuliangalia katika majaribu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunajifunza mambo kadhaa ambayo yalimwezesha kumshinda shetani kama ifuatavyo. Tena lazima tunajua ya kwamba shetani ni adui wetu mkuu. Hilo tuliliangalia kwa kina katika kipindi kilichopita. Lakini pia tuliangalia bila Roho Mtakatifu na matumizi sahihi ya neno la Mungu, Mkristo hawezi kabisa kushinda dhambi na majaribu. Kwamba bila Roho Mtakatifu na fasiri iliyo sahihi ya neno la uzima hatuwezi kamwe kumshinda huyo shetani. Kwa hiyo ni kwa namna gani unaweza kumshinda shetani kupitia neno la Mungu? Haya ndiyo maarifa tuliyoyajifunza katika kipindi kilichopita, ambapo tuliangalia mambo makubwa matano. Na jambo la kwanza ni kuwa tambua kuwa kwa kupitia neno unayo nguvu ya kupinga kila hoja anayoweza kuileta shetani. Yaani ni kupitia neno la uzima. Yule shetani anapoleta hoja katika neno, na sisi tunatoa hoja ya kumshinda yeye katika neno pia, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya katika kitabu cha Mathayo sura ya 4. Tunaweza tukaona hayo mawasiliano. Lakini katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 3 na ule wa 7, neno la Mungu linasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa hiyo sasa neno la Bwana linatufanya sisi kuwa safi na tunaweza tukapata mahitaji yetu. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuwapo kwetu kwa usahihi wote, ndivyo tunavyoweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, ingiza akilini, yani kariri neno la Mungu ndani ya moyo na ufahamu wako.
Yaani kwamba baada ya kulijua hilo neno, likariri sasa, likae moyoni mwako na ufahamu wako uweze kulipata hilo neno la uzima. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21, neno la Mungu linasema, kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Kwa hiyo sasa lazima tulipande ndani mwetu hilo neno la uzima. Jambo jingine la tatu tuliloliangalia katika kuweza kutumia neno la Mungu ili liweze kutusaidia katika dhambi na majaribu ni heri mtu yule ni tafakari usiku na mchana ile mistari uliyoikariri. Kwa hiyo baada ya kukariri, baada ya kujua unaikariri, alafu unaitafakari usiku na mchana hiyo mistari ambayo tayari umekwisha kuikariri. Kwa hiyo sio kukariri tu kama kasuku, bali uweze kuitumia kwa kuitafakari usiku na mchana. Tunaangalia katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema katika mstari wa kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo ni bora yule mtu asiyeenda katika mambo ya kidunia, lakini sheria ya Bwana ndiyo inayompendeza. Kwa hiyo sasa, na hiyo sheria amekwisha kuijua, amekwisha kuikariri na amekwisha anaenda kuitafakari mchana na usiku, aweze kuona jinsi ilivyo njema, jinsi ilivyo ya baraka, jinsi ambavyo ina maelekezo na maagizo ya kumpendeza Mungu, lakini na ya kuishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la nne, jiambie mwenyewe na Mungu vile vifungu ulivyovikariri mara tu unapojaribiwa. Yaani kwamba vile vifungu sasa unaanza kuviingiza kwako wewe mwenyewe, unajiambia wewe mwenyewe, lakini pia unamwambia na Mungu vile vifungu. Tunaweza tukaangalia katika kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni kupitia kujiambia wewe mwenyewe, lakini pia kumwambia Mungu. Na kama hivyo ndivyo basi, kupitia kujiambia wewe mwenyewe na kumwambia Mungu, maandiko yanakwenda kusimama katika hali ya utekelezaji wake, kwa sababu andiko ukishalijua lazima uliishi, lazima ulitekeleze. Kwa hiyo hapa ambapo adui shetani alivyomfuata Yesu akimtaka amsujudie ili aweze kumpa umiliki wa vitu vingi, lakini amsujudie. Lakini Yesu akasema ya kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Ni kwa kulijua na kukujiambia wewe mwenyewe na kumwambia Bwana, ndivyo hilo neno litakuwa lina maana katika utekelezaji wa kimaisha wa maisha yetu ya kawaida ambayo tunayo. Kwa hiyo sasa unapojiambia, unapomwambia Mungu, basi hapo ndipo utekelezaji unapoingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo tuliliangalia katika kipindi kilichopita, katika mambo ambayo tunaweza tukayafanya ili neno liweze kutusaidia katika majaribu na kuishinda dhambi, tambua na kutii msukumo wa Roho Mtakatifu wa kutii neno la Mungu. Kwa hiyo utii katika msukumo wa Roho Mtakatifu ndio unaotuwezesha sisi kuishi maisha ya ushindi, maisha ya ukamilifu. Kwa hiyo sasa ni lazima kutambua kwamba Roho Mtakatifu ananihimiza mimi kuishi sawasawa na neno la Mungu. Lakini pia kutii neno la Mungu ndiyo inayompasa kila Mkristo. Kwa hiyo tusipuze ule msukumo wa Roho Mtakatifu ambao unatuelekeza katika kuyafanya mapenzi ya Bwana Mungu wetu. Tuweza kuangalia katika kitabu cha Rumi 12 Kuanzia Rumi 8 kuanzia 12 mpaka 14, neno la Mungu linasema hivi: basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo sasa lazima tuishi kwa kufuata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo msukumo wa Roho Mtakatifu ndiyo maisha yetu yanaweza kuwa bora na sahihi ili kuweza kumfuata Kristo Yesu Mwokozi wetu. Na pia tuliangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 18 mpaka ule wa 23 kuweza kuona matendo yote ya mwili lakini na tunda la Roho. Tuliangalia haya na tena tukasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Na tukaangalia basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya. Tukatazama uasherati kwa mapana yake, tukasema uasherati ni uchafu wote wa kingono unaohusiana na masuala yote yasiyofaa, masuala machafu yasiyofaa. Tukaangalia pia uchafu, tukaona kwamba ni tamaa zote, ni hisia zote zisizofaa za uchafu, za mawazo mabaya katika ishu za ngono na uchafu wa namna hiyo. Lakini tukaona ufisadi ni hali ya kuwa na hisia kali za tamaa na ambazo zinaweza zikasababisha hata mtu kuharibu au kuchukua vitu vya umma ama vitu vya jumuiya kwa ajili yake binafsi, kwa ajili ya ile hisia kali ya kuweza kuhitaji masuala ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ndiyo mambo tuliyoyaangalia leo. Ni siku njema pia ambayo Bwana ametupa kwamba tuendelee na matendo ya mwili yaliyobakia ili tuweze kuyajua kwa usahihi. Kumbuka ya kwamba Paulo katika Roho aliwaambia Wagalatia ya kwamba watu watendao mambo kama hayo watendao mambo kama hayo na kama alivyokwisha kuwaambia, anawaambia tena, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo hata sisi watu tulioko Tanzania, watu walioko Kenya, walioko mataifa yote, South Africa na mahali pengine pote, Amerika, Ulaya, wote tunaambiwa ya kwamba haya matendo ya mwili wote wayafanyayo, kama Paulo alivyokwisha kutuambia, na sasa anasema tena, wayafanyayo hayo hawataurithi ule ufalme ambao Bwana ameweka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakwenda kuendelea na ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Nini maana ya ibada ya sanamu? Ibada ya sanamu nini maana yake? Kuabudu sanamu kwa Kiyunani inaitwa eidololatria. Eidololatria ndiyo neno ama msamiati wa Kiyunani au Greek word ambayo jinsi inavyosema, na inamaanisha kuabudu mizimu. Kuabudu mizimu. Kwa hiyo kama unaabudu mizimu, wewe unaabudu sanamu, maana umemwacha Mungu aliye hai, unaabudu mizimu. Na tena kuabudu watu, kuabudu watu. Kuna watu wanaabudu watu, tena wanawaamini kabisa, na tena wakati mwingine wanamwacha Mungu. Yaani kwamba mtu anamsikiliza mtu anavyozungumza, anavyomwelekeza, na wakati huo anamwacha Mungu hata vile alivyomwelekeza. Let's say Mungu anasema tufanye hivi na hivi, alafu huyo mwanadamu anasema tufanye hivi na hivi. Sasa mtu badala ya kufuata lile la Mungu anafuata la mwanadamu, huyo anamwabudu mwanadamu. Kwa hiyo kama ukimwabudu mwanadamu, aidha ni kiongozi au mtu maarufu au mtu ambaye anaonekana kuwa role model wako, yaani mtu wako wa mfano, huyo anaweza akawa sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana kuweza kuacha kuabudu mizimu au watu au mtu. Kufanya hivyo ni kuabudu sanamu. Lakini pia sanamu za kuchonga. Wakati mwingine watu wanaabudu sanamu za kuchonga, yaani anachonga kasanamu au kamechongwa amekanunua, kanafanania fanania na kitu chochote kilichoko juu mbinguni au kilichoko juu ya nchi au kilichoko chini majini, chochote. Maana hata kama kisanamu chenyewe kinafanana na mtu hicho ni kisanamu pia na kama unakiheshimu kwa kukiabudu, hiyo ni ibada ya sanamu, aidha kwa kukiinamia hicho kisanamu ama kwa kukifanyia chochote ile, yaani kwa kufanya maombi kwenye hicho kisanamu, hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunahitaji kumwabudu Mungu peke yake. Na let me say, yani kwamba wakati Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa na Bikira Maria, alipokuja karne ile ya kwanza, maana Yesu alipozaliwa ndipo miaka ikaanza kuhesabiwa. Kwa hiyo huu mwaka tulionao ni mwaka wa 24 baada ya Kristo kuzaliwa. Kwa hiyo sasa wakati Yesu alipokuwa amezaliwa karne ya kwanza, kulikuwa hakuna kamera, kulikuwa hakuna uwezekano wa kuchukua video, kulikuwa hakuna uwezekano wa kuchukua picha, na kulikuwa hakuna artwork, any kind of artwork haikuwepo at that time. Kwa hiyo hapakuwapo na chochote kile ambacho kilikuwa kina uwezo wa kucapture au wa kuchukua sura ama jinsi mtu au kitu kilivyo. Kwa hiyo Yesu alikuja katika nyakati hizo. Na hakuna ambaye anamfahamu kwa nje. Wasifu ulioelezewa wa Bwana wetu Yesu Kristo ni wa ndani, sio wasifu wa nje. Huu wasifu wa ndani ndio unaodhihirisha Kristo jinsi anavyopaswa kuwa na kujulikana kwetu. Yaani ni wasifu wa ndani ambao ndio ulioelezewa kwamba alikuwa mpole, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtii. Yaani Yesu ndivyo alivyokuwa. Hicho ndicho kitu tunachotakiwa kukijua. Wala hatutakiwi tujue kwamba yani kwamba alikuwa mrefu, wala si jambo muhimu, wala alikuwa mfupi, kwetu sio jambo muhimu. Lakini pia alikuwa na nywele ndefu au alikuwa na nywele fupi, alikuwa ni mweupe au alikuwa ni mweusi, kwa sababu Wayahudi Waisraeli wapo weusi na wapo weupe. Kwa hiyo sasa alikuwa ni yupi kati ya mweupe na mweusi? Kwa hiyo kwetu sisi sio hoja, Wakristo kwetu hilo sio hoja. Hoja ni kwamba tumefahamu ya kwamba Kristo alichotuelekeza sisi kufinyanga roho zetu, yeye kutufinyanga roho zetu kwa mafundisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo sio mambo ya kushikilia. Picha ya namna yoyote ile haipaswi kushikiliwa kana kwamba huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa katika kuabudu sanamu hata picha ama sanamu ama kinyago cha namna yoyote hatupaswi kukiweka mbele yetu na kukiabudu kwa namna yoyote. Hiyo tunasema ni ibada ya sanamu. Tumemwacha Mungu aliye hai, sasa tunatazama kazi ya mikono ya wanadamu, kazi ya kusubu, kazi ya kuchonga, kazi ya maartisti. Hilo halifai kuwa sehemu yetu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya sanamu tunaikataa kwa jina la Yesu. Sema amen. Amen. Lakini pia kuamini katika mtu yeyote, Kuamini katika mtu yeyote, yaani kwamba huyo mtu unamwamini si kama anavyofundisha. Naomba niuweke vizuri kidogo hapa, kwa sababu wakati mwingine tunafundishwa na watu, wachungaji ni watu, maaskofu ni watu, Kwa hiyo kuamini katika mtu kinyume na vile ambavyo maandiko yanazungumza, hiyo ni kuabudu sanamu, na sanamu yenyewe ni huyo mtu uliyemwamini kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unamwamini askofu wako au mchungaji wako kwamba anachokifundisha kuhusu Mungu kiko sahihi, haujamwamini huyo mchungaji, haujamwamini huyo askofu, bali umemwamini Mungu na uko sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuamini katika mtu yeyote kinyume na Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu na haitakiwi kabisa kwangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuamini katika taasisi. Kuamini katika nini? Taasisi, kwamba unaamini kwamba hii taasisi iko sawasawa hata kuliko Mungu, kwamba hii taasisi iko sawasawa kuliko hata neno la Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu, ni ibada ya sanamu kabisa. Kuamini katika taasisi, kwamba msimamo wa taasisi uko hivi na msimamo wa Mungu uko hivi, na wewe unaamua kufuata msimamo wa taasisi dhidi ya Mungu, hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Na au kitu, yaani unakiamini kitu, Unaamini jua na wakati yupo aliyeliumba jua. Unaamini kwamba jua ndio kila kitu, Na ndio sayansi ilipotengenezwa hapo, kwamba inaonekana kwamba vitu vyote vilivyoko duniani ni operation ya sola ya jua. Hiyo ni kupotoka. Kuamini hivyo si sawa. Lazima uamini yule aliyefanya hata hilo jua kuwapo. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kuamini mtu yeyote, taasisi au kitu kana kwamba kina mamlaka sawa au zaidi kuliko Mungu na neno lake, hiyo ni kinyume, hiyo ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Wakolosai 3 mstari wa 5. Kolosai 3:5. Neno la Mungu linasema hivi: basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuvifishe viungo vyetu vilivyo katika nchi, katika maeneo haya. Uasherati tumekwisha kuzungumzia, ni uchafu wa kila namna wa kingono, na uchafu na tamaa mbaya, kuwa na tamaa mbaya. Maana ukiwa na tamaa mbaya unaweza kuwa unatamani mali vibaya, alafu hiyo tamaa ikakupelekea hata kwenda kwa waganga wa kienyeji ama kwa watu mataasisi yale ya siri zinaitwa secret societies, kwa ajili ya kupata utajiri. Tamaa mbaya inakupelekea kutafuta vitu visivyofaa. Mawazo mabaya, kama kuna mawazo yoyote mabaya ya chuki, yataleta ugomvi, yataleta uhasama, yataleta mambo yasiyofaa. Haya yote ni mambo ya mwili. Na kutamani vya watu, kutamani nafasi ya mtu, kutamani mali za mtu, kutamani mke wa mtu. Haya yote ndiyo ibada ya sanamu. Sasa kama yako haya ndiyo ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndiyo ibada ya sanamu. Kwa hiyo lazima tuepukane na haya mambo ili tuweze kusimama imara. Lazima tuepukane na haya mambo tuweze kusimama kwa Mungu. Mungu awe ndiyo chaguo namba moja.
Chaguo namba moja kwako iwe ni Mungu mwenyewe, ni Bwana mwenyewe, ni mfalme mwenye uweza na nguvu, ni mfalme asiyeshindwa na jambo, ni yeye yule jana, leo na hata milele, ni yule asiyekufa, asiyesinzia wala kulala, ni yule yule ambaye sisi tunamtegemea na kumtafuta yeye uso, yeye ambaye anatusikiliza, yeye ambaye ametuchora kwenye vitanga vya mikono yake, na kila wakati sisi tuko kwake na anatufuatilia na anajua nini kinachoendelea kwetu, hata yale tunayopitia. Ni yule ambaye anaweza kusikia maombi yetu wakati tunapomlilia kuhusu aje adhihirike katikati ya maisha yetu, katikati ya majaribu yetu, katikati ya mateso na machungu yetu. Huyo ndiye wa pekee wa kumfuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wala sio mtu, wala sio taasisi, wala sio kitu, wala sio vinyago, wala sio sanamu za kila namna za kuchonga, za kusubu ama za kufanya kwa kazi za mikono ya watu mafundi. Hapana, bali ni yeye yule aliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, yeye ambaye kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba ndiye Bwana. Yeye ndiye tunayetakiwa kumpa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada ya sanamu hapana. Haleluya. Na hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Na kama wewe upo katika namna yoyote hata ya kuabudu mizimu, kama wewe upo unaenda kutambika kwenye miungu, kwenye makaburi huko, hiyo ni ibada ya sanamu. Acha hayo, ni matendo ya mwili, matendo ya mwili, na wote wayafanyayo hayo, kama Paulo alipokwisha kutuambia na sasa anatuambia tena, wayafanyayo hayo hawataurithi ule ufalme ulioandaliwa kwa ajili ya wateule. Kwa hiyo acha kufanya hayo. Wewe ambaye umemweka mtu kama Mungu wako, yaani unamsikiliza yeye tu, hata kama Biblia inakuambia kinyume na yeye anavyokuambia, wewe unamfuatilia yeye huyo tu. Achana na hiyo. Hiyo ni ibada ya sanamu, umemfanya yeye kuwa sanamu yako. Wewe ambaye unamwabudu, unamtazama mume wako peke yake, yaani unamwangalia mume wako kuliko hata unavyomwangalia Mungu. Unamsikiliza mume wako kuliko hata unavyomsikiliza Mungu. Hiyo ni sanamu yako. Wewe ambaye unamsikiliza mke wako kuliko hata unavyomsikiliza Bwana na neno la uzima, hiyo ni sanamu yako. Wewe ambaye unawasikiliza watoto na kuwapenda kuliko hata unavyompenda Mungu, hawa watoto wanafanyika kuwa sanamu. Achana na hiyo habari. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu wauteka. Sasa tunahitaji kusimama imara. Tunahitaji kupitia haya matendo ya mwili ili tuweze kuielewa kwa kina na kwa thabiti, ili tusije tukawa na hudhuru kwamba hatukujua vema. Yote haya yanahusu ibada ya sanamu, ibada ya sanamu. Kwa hiyo kama unafanya ibada ya sanamu kwa namna yoyote ile katika hili eneo la matendo ya mwili, utakuwa unapotea, utakuwa unapotea, utakuwa haupo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na jambo jingine ama tendo lingine la mwili ni uchawi. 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 Uchawi kwa Kiyunani ama Kigiriki unaitwa pharmakeia. Pharmakeia, yaani ulozi, kulogaloga, kupigapiga juju, kuloga, kuchimbia vitu kwa watu, kwenye barabara, kwenye njia panda, unavunja nazi, uchawi, ulozi huo, ama kunuiza, udi wameweka moto, wanaweka udi, wanafukiza maneno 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 yale, uchawi, eti fulani ashindwe kabisa kufanikiwa, hiyo biashara yake ife, sijui nini. Uchawi, ulozi huo.
Imani ya kuwasiliana na pepo wachafu. Hiyo imani ya kuwasiliana na mapepo wachafu. Watu wanaenda kwa waganga, waganga wanajifunika mashuka meupe au meusi, wanajifunikizia na maudi na mauvumba, wanaanza kutingishika, uchawi. Wanaongea na mapepo, wanayaita kiti, wanaita mwalimu, maneno mengi mengi. Hayo mawasiliano yote ni uchawi. Wewe ambaye unaenda kupiga bao ni uchawi huo. Wewe ambaye unaenda kufanya ulozi ni uchawi. Wewe ambaye unaenda unavaa mahirizi huko kiunoni, shingoni, sijui kwenye mikono huku, ni uchawi huo. Acha uganga wa kila namna. Mtu anasema hivi, mganga bwana, mimi silogi mtu, mimi naenda tu aniague, mimi mganga huo ni uchawi, ni uchawi mpendwa, ni uchawi. Achana na hiyo, hayo ni matendo ya mwili. Aha. Lakini pia kuabudu mashetani. Kuna watu wanaabudu mizimu, hayo ni mashetani. Watu wanaenda wanafanya ibada, wanafanya matambiko, wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo kwenye miti mikubwa, kwenye makaburi, kwenye masale, wanachinja. Huo ni uchawi, ni uchawi, ni matendo ya mwili. Hautaenda kwa Bwana alikotuandalia. Achana na hiyo habari. Na matumizi ya madawa ili kupata ujuzi wa kiroho. Mtu anatumia madawa, mizizi, masizi, huo ni uchawi, haufai. Inapaswa tupone, na hapa tupone, tuwe wazima wa kiroho, tuweze kusimama imara tena, maana ufalme wa mbinguni umeandaliwa kwa ajili yetu sisi sote. Ufalme wa mbinguni ni kwa ajili yangu mimi na wewe mpendwa. Bado tunaishi, bado tuna nafasi. Kumbuka kwamba neema ingalipo bado kanisa halijachukuliwa. Hebu tafadhali fanya jambo, rudi kwa Yesu, achana na mambo haya, achana na matambiko, achana na vitu visivyofaa, ili tuweze kuwa kwa Bwana. Maana wote watendao matendo ya mwili hawampendezi Bwana, wamekwisha kutengana naye kabisa, maana wanafanya zinaa ya kiroho. Maana zinaa ya kiroho pia ni pale ambapo mtu anamwacha Mungu aliye hai, anaenda kumwandamia mwingine, anaenda kuandamia sanamu. Kwa hiyo acha. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Hebu tusome Kutoka tuweze kuona jinsi mambo yalivyofanyika. Kutoka 7:11. Hebu tuanzie hapa mstari wa 10. Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Yaani Haruni aliiachilia fimbo kama kwa mujibu wa maelekezo ya Mungu, akaiachilia fimbo chini, ikageuka ikawa nyoka. Na ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Sasa na yeye Farao akaona hata kama ninyi mnatoka kwa Mungu, na mimi ngoja niwaite watu ambaye anawategemea, ambao ndio sanamu ya Farao sasa. Nao wakaja wakafanya hayo hayo, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Zile fimbo za wale wachawi zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata waganga wanaweza wakafanya ishara. Nashangaa kuna watu ambao wanahangaika, wanakimbilia ishara. Hey, kuna miujiza mingi, kuna uponyaji, kuna nini. Unafunga kibwebwe, unakimbia, unaanza kukimbia kimbia Mkristo, unaacha kanisa lako zuri, unakimbia kimbia na watu waliochoka, waliojikinai kiimani, unaanza kuwakimbilia kisa ishara. Wachawi hawakufanya? Walifanya. Huo ni uchawi, kwa sababu ni viini macho. Zamani wakati tunasoma, Shule ya msingi, miaka ile ya 90 walikuwa kwenye mashule walikuwa wanakuja watu walikuwa wanaitwa wana mazingaumbwe. Wana mazingaumbwe. Walikuwa wanaweza wakafanya kitu cha kimazingaumbwe na tukashangaa wote. Tukashangaa mtu amefanya mkono hivi, akafanya fanya hivi, baadaye kwenye ule mkono akatoa hela nyingi, au akatoa pipi, au akatoa leso, au akachukua bahasha ambaye ana kitu akaweka huko kitambaa, baadaye zikatoka hela. Haya yalikuwa ni mazingaumbwe. Hivi siku hizi tunaona mazingaumbwe kweli kwenye shule za msingi? Hakuna mazingaumbwe tena. Mazingaumbwe yamerudi kanisani. Yamerudi kanisani. Na hapa ndipo unapotakiwa kuchukua tahadhari, mpendwa. Wakati mwingine unaweza ukaabudu sanamu, sanamu kabisa. Na huu ndio uchawi wa karne ya 21. Huu ndio uchawi wenyewe. Watu wameenda kukaa na kaniki zao huko kwenye machaka, huko porini, huko msituni. Wameona wateja hawaendiendi sasa. Sasa wameamua kuvaa suti, wamekuja mtaani. Wamekuja kuvaa suti, wamekuja mtaani. Wameingia sasa wanafanya mazingaumbwe ndani ya umati wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye mitandao utaona vitu vya ajabu sana. Kuna mmoja nikamuona eti anaingiza mkono aidha ndani ya mtu hivi, anaingiza mkono, anasugua sugua hivi, anatoa labda likamba likubwa, eti lilikuwa mwilini ndio linalomsumbua, labda pengine kiuno kuuma au kusikia maumivu au nini, au anaingiza tu huku makwapani, anafanya fanya hivi, baadaye anachomoa hata lijiwe. Mazingaumbwe. Simama kwa Yesu, acha kuyumbishwa. Huu ni uchawi, ni uchawi, ni ibada ya sanamu. Achana na hiyo habari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Haruni kaachilia fimbo ikawa nyoka, na wachawi wa Farao wakaachilia fimbo zao zikawa nazo nyoka, lakini tofauti ni kwamba yule nyoka amba ile fimbo ya Haruni ikala zile fimbo zingine au ikala zile nyoka zingine zilizotolewa na wachawi. Kwa hiyo usihadaishwe, usihadae na miishara, miujiza. Iko na miujiza fake. Maandiko yanatuambia kwamba hata shetani anaweza akaamuru moto utoke mbinguni uje juu ya nchi. Inawezekana, na haya yote yametabiriwa. Kwa hiyo unaposimama kwa Yesu pasipo kuyumbishwa, tena unaposimama kwa Yesu kiroho na wala sio kimwili, unakuwa ni mtu wa kushinda na kufika kule unakokwenda. Penzi mtazamaji wa Sibuka TV, ninajua ya kwamba unaendelea kufuatilia kipindi hiki kizuri. Hapa kwenye hii TV ya Sibuka kuna mafundisho ya uhakika mengi na mazuri, kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, maana ni 24 hours. Sasa ninakuomba usitoke kwenye TV hii, endelea kufuatilia mafundisho yanayofundishwa hapa. Wako wazee wetu, wakuu wetu, Brown Abel Mwakipesile na ofisi yake, na walimu wazuri mahiri ambao kituo hiki cha EAGT kimewatafuta kwa ajili ya kutufahamisha yatupasayo kufanya. Nyimbo nzuri zenye jumbe za maana tena zenye maadili zinazochezwa mahali hapa katika kituo hiki zinaweza zikakufikisha mahali pa kuinuka na kuvuka na kutoka kiroho. Usiende mbali, maana huko wako mbwa mwitu wamevaa ngozi ya kondoo, wanataka kukurarua. Dumu katika mafundisho mazuri matakatifu ya neno la uzima. Kumbuka kwamba hapa ni mfululizo wa matendo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome tena andiko jingine. Hebu sasa tusome katika kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 23. Ufunuo 18:23.
Neno la Mungu linasema, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanya biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili neno la Ufunuo sura ya 18 mstari wa 23, malaika anatangaza kuanguka kwa Babeli ya kisiasa. Bwana Yesu asifiwe. Kuanguka kwa Babeli ya kisiasa. Lakini pia anasema mpinga Kristo na mfumo wake wa dunia usiomcha Mungu utaangamizwa kabisa katika vita siku ile kuu ya Mungu mwenye enzi. Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikika ndani. Yaani hapata kuwa na furaha tena, wala chereko, nderemo, vifijo havitakuwepo tena. Na maana hao wafanya biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Utaangamizwa, utateketezwa. Kwa hiyo nia na malengo ya Mungu wetu ni hii, kwamba tusitegemee yeyote, hata wachawi, hata kama tutaahidiwa ya kwamba tutapata pesa kama tukiungana na masharti na viapo na maagano na mikataba yao. Lazima tukatae, lazima tumwangalie Mungu mwenyewe, yeye mwenye kutuhuisha hata siku ile ya kufa kwetu. Yeye atatuhuisha na kutufanya tena upya. Yeye atatuamsha tena na kwenda kumlaki pale mawinguni. Ndiye Bwana mwenye enzi yote. Simama kwa Bwana, simama kwa Yesu, usiyumbishwe. Wachawi ni vitu vidogo, alafu hawatusumbui. By the way, hawatusumbui. Hawa wachawi wameshindwa. Hiyo ndio milango yenyewe ya kuzimu, haiwezi kulishinda kanisa. Mtu aliyesimama imara hayumbishwi na uchawi wala ulozi wa namna yoyote, unasimama imara. Maana wakati mwingine watu wanapokuwepo kwa baadhi ya imani unakuta wanachanganya na kinga kidogo, wanaenda na kwa mganga wanakuambia tunajikinga kidogo, tunajiwekea kairizi haka, tunajikinga kidogo, tunajiwekea ulinzi kwamba nyumba imejengwa, lakini wewe unaweka mlango. Hakuna cha mlango kwa Mkristo aliyeokoka. Hakuna cha ulinzi, hakuna cha kuweka hirizi, hakuna cha kuweka kinga ya mji au ya nyumba au ya biashara. Hiyo hamna. Anayetukinga sisi ni Bwana mwenyewe, ndiye mfalme mwenye uweza. Kama ni biashara, kama ni ofisi kazi, kama ni afya, kama ni watoto, hatuwavalishi mairizi ya kwenye mikono. Wengine wanavaa vitovu, wanavaa nini. Hiyo sio, huo ni uchawi na ushirikina na uganga. Achana na hiyo. Unapotaka kusimama, njoo kwa Yesu. Yesu yeye ni mlinzi wetu. Kama watoto wachanga tunalindwa na tunabembelezwa na tunalia Aba, yani Baba. Maana Bwana yeye ndiye anayehusika na usalama wetu, yeye ndiye anayehusika na ulinzi wetu, yeye ndiye anahusika na siku yetu. Kwa hiyo kwake yeye hakuna kinachopungua, kwake yeye vyote vinapatikana, hata uzima, hata ulinzi, hata kushinda, hata uchumi, hata faida kwenye biashara zako, yeye Bwana anafanya, kwa sababu katika yeye hakuna kinachopungua. Na ukimwamini yeye huna haja ya kuwa na mganga tena, maana yeye ni yote katika yote, yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpata Yesu umepata vyote. Hebu tuendelee na nyingine tena. Hii nyingine ama tendo lingine ni uadui. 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 Uadui kwa Kiyunani inaitwa echthra. Echthra yaani ni uhasama wa kudhamiria au matendo. Uhasama wa kudhamiria au matendo. Uadui, umedhamiria kufanya uadui, yaani umedhamiria kuwa na adui. Mwanadamu adui wetu mmoja tu tuliye naye ni shetani. Huyo tuna uhasama naye kabisa. Huyo hatuna urafiki kabisa, wala mapepo ya machafu wala maroho ya kuzimu, wala mizimu. Sisi hatuna urafiki, ni uadui. Lakini mwanadamu hawezi kuwa adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa adui, maana adui mpende, tena muombeeni yule anayekuudhi. Hayo ni maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana sasa kama nampenda adui, ina maana si adui tena, amebatilishwa, amekuwa rafiki. Yesu amebadilisha mambo hapa, na lazima ubadilike na haya mambo Yesu alivyoyabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uhasama wa kudhamiria au matendo, yani kupitia matendo unatengeneza uadui, au umedhamiria kuwa adui na mwingine, ni mbaya sana. Kuwa adui na mwingine ni tendo la mwili kabisa. Haijalishi ni mpendwa mwenzako umemfanya kuwa adui, haijalishi ni mtumishi mwenzako umemfanya kuwa adui, haijalishi ni kiongozi wa nchi umemfanya kuwa adui, haijalishi ni mtu mnayefanya naye kazi katika ofisi moja ama ni jirani yako umemfanya adui. Huo ni ugomvi, ni uadui, ni jambo la mwili kabisa. Mkristo yeyote aliyeokoka yuko safi kiroho, hana adui. Yeye kila mmoja ni mtu bora, ni mtu mwema. Maana sisi sote Mungu anatunyeshea mvua, anatuwashia jua lake, na tunafurahia maisha na tunaishi kwenye dunia hii, wote tunavuta hewa hii ya Mungu. Kwa nini nimchukie? Unajuaje huyo adui yako anaweza akaja akaokoka kesho na akawa mtu muhimu katika imani? Hakuna adui, bali tunawapenda, na kupitia upendo wetu tunawaleta kwa Kristo, tunawaleta kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uadui ni jambo la kimwili kabisa. Tena wengine wanaonyesha kwa dhahiri kwamba namchukia fulani, namchukia fulani, namchukia fulani. No, hilo sio jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, usiwe na adui hata mmoja. Kwa nini? Ya nini kuwa na adui? Adui lazima umpende. Unapompenda si adui tena, bali ni rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukachukia matendo yake, ukachukia matunda yake, lakini usimchukie yeye. Ni nafsi ambaye ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Ni mtu wa Mungu, ni mwanadamu wa Mungu, ameumbwa na Mungu. Una uwezo wa kumwombea na Bwana akamgusa tena kinamna tofauti, anaweza akabadilika. Yumkini hata mimi na wewe wakati mwingine hatukuwa sawa tangu wakati tunaanza wokovu mpaka tunakuja kuchaguliwa, mpaka tunakuja kuitwa, mpaka tunakuja kuokolewa na Bwana, hatukuwa vizuri. Yumkini na sisi tulikuwa ni hatari, yumkini tuliwakosea hata wapendwa, yumkini tuliwakosea, lakini walituombea mpaka leo hii tunaishi kwenye neema. Kama isingekuwa ni maombi yao, tusingekuwa sawa. Kwa hiyo tunahitaji kusimama katika ukuu na uweza wa Bwana kwa kuwapenda maadui, tukiwaombea wale wanaotuudhi, ili Bwana aweze kuwafunulia uso wake, aweze kuwaleta kwake, waweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uhasama wa kudhamiria au matendo ni jambo linalozungumzia uadui. Kuchukia kupita kiasi au uadui, yani kumchukia mtu kupita kiasi, halafu na hiyo chuki haiishi, inashikiliwa. Huyu alinikosea sana tangu mwaka 91, alinikosea sana tangu mwaka 91. Leo ni mwaka wangapi? Miaka zaidi ya 20, bado unashikilia uadui. Hilo ni tendo la mwili kabisa. Lazima ukatae, lazima uje katika hali ya kiroho, Maana Bwana anataka wale wanaoishi katika roho, sio katika mwili. Uadui ni tendo la mwili kabisa. Uhasama. Uhasama ni nini? Uhasama ni hali ya kufarakana au kuachana kutokana na ugomvi. Huo ndio uhasama. Unamfanyia mtu uhasama, unaachana naye tu, ili mradi tu, kwa sababu mmegombana, mnaachana naye. Huo ni ugomvi, ni uhasama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hichi ni kitu kisichofaa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tendo lingine la mwili, tendo lingine la mwili ni ugomvi. Ugomvi. Kuna watu wanapenda ugomvi jamani, yaani mpaka mtu ananunua kesi. Ugomvi. Ugomvi ni kutokuelewana. Kutokuelewana kwa Kiyunani ni eris. Eris yaani kugombana. Unaweza kuwa kugombana ngumi kabisa, kugombana kwa maneno, maneno yanarushwa makali, maneno yanarudishwa makali, maneno maneno, maneno ya magomvi, ya malumbano ya kila namna. Uadui, kugombea ukubwa, kugombea ukubwa ni ugomvi. Mimi ndio nilistahili kuwa pale, mimi ndio nilistahili kuwa pale. Bwana Yesu anatufundisha, ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumishi wa wote, uwe mtumishi wa wote. Kuwa mtumishi wa wote, tumikia hata yule mdogo, na ukubwa ni dhamana tu. Leo ipo, kesho haipo. Kwa nini cheo kikutoe roho? Kwa nini cheo kikupeleke jehanamu ya moto? Kwa nini cheo kikuletee ugomvi na mafarakano? Kwa nini? Na ukiwa unafanya hayo yote, unafanya matendo ya mwili, kwa sababu si jambo la kiroho hilo, hilo ni jambo la kimwili, na huo ni ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Warumi sura ya kwanza mstari wa 28 na 29. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, yani hawa fahamu zao zimemkataa Mungu, akili zao hazimtaki Mungu, mioyo yao na roho zao hazimtaki Mungu. Kama walivyokataa, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Wewe sasa kama umemkataa Mungu na ufahamu wake na neno lake na roho wake Mtakatifu, Mungu anakuacha. Alafu wakazifuata akili zao zisizofaa. Hakuna elimu, hakuna ufahamu, hakuna hekima isiyotoka kwa Mungu iliyo bora. Ni haufai, ni jambo lisilofaa kabisa. Wafanye yasiyowapasa. Haya yasiyowapasa ni yapi? Wamejawa na udhalimu wa kila namna. Yaani hawa watu wamejawa na nini? Na udhalimu wa kila namna. Dhuluma, wanadhulumiana, wanaibiana, wanachukuliana wake, wanaibiana mali zao, wanadhulumiana mipaka, wanadhulumiana kila kitu. Yaani wamejawa na udhalimu wa kila, yani udhalimu, yani ni dhuluma ya kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Yani uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda, yani wanahasidi. Yani mtu akiwa na maendeleo tu kidogo, yani mtu anahusuda, anaona kwa nini, kwa nini, kwa nini mtu unapiga hatua, kwa nini, kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Wenye kusengenya wanasengenya. Huyu amepata hii Freemason hii Freemason. Hilo kanisa unaona wanavyojenga kanisa kubwa. Hao si wamejiunga na Freemason. Yaani kusengenya, kusengenya, kusengenya. Huu ndio ugomvi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ugomvi wenyewe. Haleluya. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matendo ya mwili.
Tumeangalia ibada ya sanamu, tumeangalia uchawi, tumeangalia uadui, tumeangalia ugomvi. Hapo ndipo tulipoishia, ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika haya matendo ya mwili ambayo tumeangalia, tumeweza kujua ya kwamba kuna upana mpana sana, na katika huo upana mimi sipaswi kuwepo, wewe hupaswi kuwepo katika hayo matendo ya mwili, kwa sababu wote wayafanyayo hayo Bwana ametueleza katika Roho wake kupitia Paulo Mtakatifu kwamba wote wayafanyayo hayo hawataurithi ule ufalme ulioandaliwa kwa ajili ya washindi. Ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sibuka TV, neno hili limekuja kwako. Naomba sana, matendo haya ya mwili tuyaache. Matendo haya ya mwili tuyajue na kuyaacha kabisa, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutajiwekea hazina isiyoharibika kule mbinguni. Kwa sababu kama tukiishi nje ya matendo ya mwili, tumeishi katika Roho, tumeishi katika Roho Mtakatifu, na kupitia kuishi katika Roho Mtakatifu tutampendeza Mungu. Mungu atatutumia sisi katika utumishi wetu, katika maisha yetu, katika ofisi zetu, katika biashara zetu, katika kilimo chetu, katika kazi za mikono yetu, za ufundi, za nini, zote ambazo tunazifanya, na Bwana atatukuzwa katika sisi. Nikuombe usikose tena kipindi kijacho. Kumbuka marudio ya kipindi hiki ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7:30. Endelea kufuatilia, na kipindi hiki kinafanyika siku ya Jumatatu kuanzia saa 10:30 mpaka saa 11:30. Endelea kufuatilia Sibuka TV, habari njema kwa watu wote. Ndiyo TV pendwa inayokupasa wewe kuendelea kukua na hata kufikia ukomavu wa kiroho, hata kufikia kimo cha Kristo Yesu Bwana wetu. Yote tunayoyahubiri hapa ambayo yanatoka kwa walimu na wahubiri mbalimbali, endelea kuyafanya kuwa sehemu ya maisha yako. Ndivyo utakavyoenda kusimama sana na kumpa Mungu utukufu maishani mwako. Basi wakati mwingine tutakutana kwa ajili ya kuendelea na matendo mengine ya mwili, ikiwamo wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda na ulevi na ulafi. Haya tutayaangalia katika kipindi kile kijacho. Usikose kuwa pamoja nami katika siku ile ya Jumatatu saa 10:30 mpaka saa 11:30. Ulikuwa nami Mchungaji Richard Michael Mmasy, mchungaji wa kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa Mandewa katika manispaa ya Singida, tunamtumikia Mungu katika jimbo la Singida Kati na kanda ya Kati. Kumbuka ya kwamba pia ni mwalimu wa chuo cha CZBC, Central Zone Bible College, kilichoko kule Kongwa, Dodoma. Ninakukaribisha pia ili uweze kuja na kupata maarifa ambayo yatakuwezesha wewe kutumika vizuri mbele za Mungu wetu aliye hai. Basi nikutakie wakati mzuri tena wa kuendelea kufuatilia vipindi vingine vya Sibuka TV. Na sasa tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuwapo pamoja katikati yetu. Baba Mungu, asante kwa sababu ya neema hii. Asante kwa ajili ya kunikutanisha tena na msikilizaji wangu ambaye anafuatilia kipindi hiki katika channel hii pendwa ya Sibuka TV. Ninakushukuru kwa ajili yake. Tumeangazia kwa upana matendo ya mwili, tena tumeyajua kwa upana wake. Bwana Mungu mwaminifu, ninaomba ukapate kutupa wote, mimi pamoja na mtazamaji wangu, kuyakataa na kuyaacha matendo yote ya mwili ili tuweze kusimama kwako katika matendo yote ya Roho Mtakatifu. Baba mwaminifu, ni asante kwa kuwa umeenda kuyatenda haya. Ninakubariki nami ninawabariki watoto wako wote ambao wanashiriki katika kuchangia mpango mkakati wa maendeleo kwa ajili ya kuweza kupata vitu bora na vizuri kwa ajili ya kuenzi ufalme wako hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Baba mwenye nguvu na uweza, ninasema asante kwa ajili ya haya yote, nikiomba na kuamini kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Baba, nimeomba haya yote na kuamini, Amen. Mpenzi mtazamaji, ninakutakia baraka za Bwana ziwe juu yako. Amen.